السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق ذي نعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة. ثم الصلاة بعد والسلام على النبي القرشي الخاتم محمد خاتم رسل ربه وآله وأصحابه الأبرار الحائز مراتب الفخار. أما بعد، السلام علaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tibtunna wa taba mamshakunna wa tabawa'tunna min aljannati manzila, amin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanzo kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuwashukuruni nyinyi kwa kuhudhuria na kunikirimu kwa kunisikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam atufunza, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yule mwenye kuamini na Allah na anaamini na siku ya malipo, yani yaumul jaza, yaumuddin, siku ya mwisho, siku ya Kiyama, anaamini na siku ya malipo ya kuwa atalipwa ujira, atapewa thawabu na Allah. Basi mtu kama huyu ana sifa aina fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sifa ya mtu kama huyu mwenye kuamini na Allah na kuamini na siku ya malipo ni sifa ya kumkirimu mgeni wake, falyukrim dhaifahu. Na mgeni kama mimi, ili unikirimu, unifanyie karam na takrim, ni uje na unisikie. Hiyo ndo ukarimu ambao kwamba mweza mkanifanyia, na insha Allah jaza yenyu na thawabu yenyu mtaipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote walilahi alhamd, tukiwa na darsa, wale wenye kujaa na kuja kusikia ni kina mama. Mimi natoka maeneo ya Kibra, Nairobi, na kule tuko na darsa Jumapili ya kina mama, na hiyo darsa siku zote hujaa kina mama, lakini darsa ya kina baba kidogo huwa ni mtihani. Na kwa hiyo wallahi alazim, mimi naitakidi na naamini ya kuwa wale waliokuwa na bidii katika hii dini zama hizi zetu zaidi ni kina mama, na kuna sababu mbona Mwenyezi Mungu amewapendezea kina mama kushikamana na mambo ya kidini. Kuna sababu na insha Allah tutaielewa. Sasa almuhim, kuhudhuria kikao kama hichi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa zawadi kadha wa kadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna illa nazalat alayhim sakina, hawatokusanyika watu katika nyumba kati ya nyumba za Mwenyezi Mungu, yani misikiti, yatluna kitab Allah, wakaja kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasuna, na wakaja kufunzwa na kufunzana kitabu cha Mwenyezi Mungu, ila watu kama hawa Mwenyezi Mungu huwapa zawadi kadha wa kadha. Mojawapo, nazalat alaihim sakina, Mwenyezi Mungu huwashukishia utulivu wa moyo. Na natumai insha Allah sisi ambao tumehudhuria kikao kama hichi ndani ya nyumba kati ya nyumba za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naye atatukirimu kwa kutushukishia nini? Sakina. Hii sakina, utulivu wa moyo, sio kitu rahisi mtu kupata. Wallahi, ni watu wangapi ambao wanashikwa na depression, wanashikwa na qalaq ambayo inawapelekea wao kupoteza utulivu wa moyo mpaka inawapeleka katika kujitoa uhai. Kwa nini? Wako na maisha ya dhiki duniani, hawana raha. Hii raha, hii amani, hii sakina Sehemu ambayo inapatikana ni sehemu kama hii. Ikiwa umezongwa na mawazo, umesumbuliwa na fikra, maisha inakupeleka mbio, wallahi suluhisho lipo katika kuhudhuria kikao kama hichi, sakina. Mara mingi mtu akiniambia, Sheikh, mimi nasumbuliwa na mawazo, ulcers, pressure, nawaambia jitahidi kuhudhuria darsa kama hizi. Ukisikia kuna darsa, kimbia kule. Wallahi Mwenyezi Mungu anakushukishia utulivu na raha ambaye kwamba hauwezi ukaisifu katika moyo wako. Ukitoka hapo uko na raha zaidi na utulivu zaidi. Illa nazalat alaihim sakina wa khashiyatuhum rahma. Subhanallah. Zawadi ya pili Allah anawapa watu kama nyinyi mliohudhuria kikao kama hichi ni anawafunika na rahma yake. Na kumbukeni Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, la yadkhulu ahadukumul jannata bi'amalihi, hakuna mmoja kati yetu ataingia janna kwa ajili ya ibada zake tu, kwa ajili ya amal na ibada, hiyo haitoshi kukuingiza katika janna. Qila walau anta ya Rasulallah, akaulizwa hata na wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema walau ana, hata na mimi siwezi ingia katika janna mpaka hata yataghammadani Allahu birahmatihi, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifunike na rahma yake. Rahma hii ya Allah ndiyo sababu ya watu kuingia katika janna. Na hii rahma mtu akiitaka, rahma ya Allah ndiyo kifunguo kinachowafungulia watu janna. Mwenyezi Mungu akikufanyia nini? Akikufunika na rahma yake. Hii rahma ikiwa unaitaka, unafaa uhudhurie kikao kama hichi. Mojawapo ya visababu vya kuleta rahma, wa khashiyatuhum rahma wa hafathum almalaika. Zawadi nyingine ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwatuma malaika wake wakawazunguka kutoa ulinzi kwa watu kama nyinyi. Ndio maana baadhi ya watu wakiniambia, Sheikh, mimi nasumbuliwa na hawa viumbe wanaoitwa majini, nasumbuliwa, wananisumbua, wachawi wananisumbua. Mimi humwambia mtu kama huyu, ikiwa unasumbuliwa na haya matatizo, ni mtihani wa dunia. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa, hata yeye alirogwa na bwana Myahudi, na Allah subhanahu wa ta'ala akatuma malaika wawili, Jibril na Mikail. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa analala, na ikawa ndiyo sababu ya kushukishwa kwa hizi sura mbili ambazo kwamba umuhimu wake kwa mtu mwenye kuelewa akiifahamu haezi achana na hizi sura mbili, kwa sababu hizi ndizo zilizotumika peke yake katika kumtibu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almuawadhatani, Suratul Falaq na Suratul Nas. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Hizi sura mbili Mtume sallallahu alayhi wasallam alisomewa baada ya kurogwa na bwana Myahudi. Jibril akatumwa alayhi salam na Mikail. Jibril akasimama upande wa mguu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mikail akasimama upande wa kichwa, na wakaanza kuulizana ni nini kimempata huyu bwana. Mikail anamjibu Jibril, fa innahu matbub, amerogwa. Waman tabbahu, ni nani amemroga? Akamwambia Labid ibn al-A'sim al-Yahudi. Akamwambia amemroga vipi? Alichukua nywele yake akaifungamanisha na uchawi, akafunga mafundo, ikatupwa ndani ya kisima. Basi wakaanza kumsomea Suratul Falaq na Suratul Nas mpaka akapona. Hizi sura mbili zimetosha. Sasa mi waambia wale wenye kuniambia nasumbuliwa na viumbe hawa, nasumbuliwa na husda, nimepigwa kijicho, mimi huambia hudhurieni vikao kama hivi.
Kikao kama hichi ni muhimu sana. Kwa nini? Ukija katika kikao kama hichi, hawa viumbe huadhibiwa na hawa malaika wenye kutumwa na Allah. Wahafathumul malaika, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, watu wakihudhuria kikao kama hichi wanazingirwa na malaika, kupewa ulinzi. La yadhuruhum shay illa biidhnillah, hakuna kitakachowadhuru ila kwa idhni ya Allah. Na zawadi ambalo ni muhimu zaidi na ni bora zaidi watu kama nyinyi mnapewa ni kile ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wadhakarahumullahu fi man indah, na Allah subhanahu wa ta'ala hutaja kila aliyehudhuria katika kikao kama hichi, humtaja kwa jina yake, humtaja akimsifu, humtaja Allah anakutaja wewe kwa majina yako kamili, huku anajigamba mbele ya malaika wake katika janna. Allah anakutaja. Fikiria kiumbe kama mimi na wewe hatuna chochote, wallahi alazim, mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini Allah anatukirimu, Allah anatupa sharaf, anatupa cheo kwa kututaja sisi kwa majina zetu kamili mbele ya malaika, akijigamba mbele yao. Tizameni mja wangu fulani na fulani, tizameni mja wangu fulana bintu fulani. Yani Allah anakutaja wewe kwa majina yako kamili. Fikiria, hiyo ni sharafu iliyoje, ni cheo iliyoje, ni ukarimu wa aina gani wewe kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yako kamili. Kisha Mwenyezi Mungu anawaambia, tizameni huyu mja wangu, mja wangu mwema amehudhuria katika kikao na nachotajwa ndani yake, kikao cha dhikr, cha utajo. Na subhanallah, kumbukeni siku ya Kiyama watu watakuwa ni wenye kupewa utetezi baada ya Allah kuridhia, baada ya Allah kuridhia, mwenye kupewa utetezi kutetewa na mwenye kutoa utetezi kumtetea, Allah akiwaridhia. Na kati ya wale ambao kwamba watawatetea baadhi ya wanadamu baada ya Allah kuridhia na kutoa idhini yake, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia katika nini? Katika Ayatul Kursi, katika Surati al-Baqara. Sasa hawa malaika ndiyo kati ya viumbe ambao kwamba Mwenyezi Mungu akitoa idhini, naam, na akamridhia huyu malaika na akamridhia yule mwenye kutetewa, hao ndio watasema, ya Allah, usimwadhibu huyu mja wako. Kumbuka siku fulani alihudhuria katika kikao chako, kikao ambacho kwamba ndani yake ulitajwa wewe, ya Allah usimwadhibu, na huenda ukanusurika. Almuhim, hizi zote ni zawadi ambao kwamba tunapewa tukihudhuria vikao vya elimu kama hivi. Sasa msichoke kuhudhuria vikao kama hivi. Yule mwenye kusikia kuwa kuna darsa, kuna nafasi kama hii, yeye kuja kusoma dini yake, na dini ni qala Allah wa qala Rasul. Dini siyo maoni ya watu. Mimi nikija kwenyu, wanazuoni watufunza aqwalul ulama la yuhtaju bihi bal yuhtaju lahu, maneno ya wanazuoni siyo dalili, siyo hoja, haihitajiwi, lakini yahitajiwa dalili. Yani mwanazuoni akizungumza lazima arudi akuje na dalili katika kauli ya Mwenyezi Mungu ama mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukisikia kuwa kuna nafasi kama hii ya kuja kusoma dini yetu na tutaelezwa qala Allah wa qala Rasul ala fahmi sahaba ridwanullahi alaihim, kwa ufahamu wa masahaba, kwa kuwa hata imamu wetu Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, yeye alikuwa anachukua ufahamu wa Qur'ani na hadith kutoka kwa masahaba peke yake radhiyallahu anhum, na akawa anasema as-sahabatu fawqana fi kulli shay, masahaba wametushinda kwa kila kitu. Fama taharaku illa biilmin taharaku, hawakufanya jambo katika dini ila kwa elimu.
Ya qala Allah wa qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, wama tawaqafu illa biilmin tawaqafu, na hawakuachana na kitu illa kwa elimu ya qala Allah wa qala Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na ikawa msimamo wake Imamu Shafi'i, dini hii unaifahamu Qur'ani na hadith namna walivyofahamu wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ukisikia kuna nafasi kama hii kuhudhuria kikao kama hichi, wallahi fika bila kuchelewa, kwa kuwa bila shaka utapata hizi zawadi zote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunazo ahadithi zingine ambazo zinataja mtu kusamehewa katika kikao kama hichi. Kunazo ahadithi zingine ambazo zinataja mtu akashika udhu akaja kikao kama hichi, kisha akaketi akasubiria mpaka wakati wa sala unaokuja, malaika wanaendelea kukuombea dua, Allahumma ighfir lahu, Allahumma rahamhu, ya Allah msamehe huyu mja wako madhambi yake, na ya Allah mfunike na rahma yako. Na hii rahma ndiyo tunayohitajia ili kuingia katika nini? Janna. Cha msingi insha Allah, kwa muda wa robo saa dakika 15, kwa kuwa nitawapa nafasi ya kuniuliza maswali insha Allah. Ikiwa ninayo elimu nitawajibu, ikiwa sina elimu basi sitokuwa na majibu ya kuwapatia, itabidi nikaitafute. Cha msingi kwa robo saa hivi insha Allah, ama dakika 10, ningependa kuangazia naam maudhu ambao kwamba nimewaandalieni baada sisi kufahamu umuhimu wa kuhudhuria kikao kama hichi na mbona tuko hapa, basi maudhui ambao kwamba nimewaandalieni wallahi ni muhimu kwa dakika 10 takriban, kisha nitawapa nafasi kuuliza maswali. Na maudhui yenyewe imefungamana na kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipowapatia akina mama akina dada nasaha na wasia wake, akasema: ya ma'shara nisa, enyi wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka kwa wingi. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ilikuwa ni siku ya Eid. Baada ya kusalisha salatul Eid, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba masahaba wake waandamane na yeye ili aweze kusimama na kuwahutubia hawa akina mama, na akawaeleza maneno haya, akawaambia: ya ma'shara nisa, enyi kina mama, enyi wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka kwa wingi. Fa inni raaitukunna akthara ahli nnar, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam watu wa moto wa Jahannam, watu waliokuwa ndani ya moto wa Jahannam alionyeshwa, ikiwemo yule bwana ambaye kwamba alileta masanamu katika Kaaba, ikiwemo haya yote Mtume sallallahu alayhi wasallam alionyeshwa watu wa moto wa Jahannam. Mathalan, wakati anaposwali salatul kusuf, wakati mwezi na jua inashikana, huwa tuko na rukuu mara ngapi kwa kila rakaa? Ni rakaa ngapi? Mbili. Rukuu ngapi kwa rakaa moja? Rukuu mara ngapi? Mbili. Katika salatul kusuf na khusuf, sifa yake ni tofauti na sala zingine, iko na rakaa mbili na rukuu mbili kwa kila rakaa, na rukuu hiyo inakuwa ni refu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika rukuu, mwanzo akaonyeshwa janna mpaka akakaribia kuichuna matunda ya janna, kisha akaonyeshwa moto wa Jahannam na akaonyeshwa wale waliokuwa ndani ya moto wa Jahannam. Akaona yule bwana aliyeleta masanamu katika Kaaba, baada ya kuwa katika Kaaba hakuwa kuwa na ushirikina, baada ya Ismail alayhi salam, kijana wa Ibrahim alayhi salam. Basi huyu aliyeleta hizi masanamu kutoka Sham, huyu Mtume alionyeshwa sallallahu alaihi wasallam akiwa ndani ya moto wa Jahannam, huyu bwana anaadhibiwa. Na pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatizama watu wenye vituko tofauti tofauti katika ardhi, Waliokuwa ndani ya moto wa Jahannam. Almuhim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa sababu ya mbona anawaambia wanawake watoe sadaka kwa wingi, akasema fa inna kunna aktharu ahli nnar, kwa kuwa nyinyi kina mama, nyinyi wanawake ndio wengi katika moto wa Jahannam. Na hawa masahabiyat wakashtuka, wakapigwa na butwa, wakashangaa, mbona sisi ndio tuwe wengi katika moto wa Jahannam? Wakamuuliza, walima ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na mbona ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam? Mtume akawajibu kwa kuwapea majibu mawili: tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashira, ya kuwa nyinyi wanawake mtakuwa wengi ndani ya moto wa Jahannam kwa sababu ya vitu viwili. Tukthirna al-la'na, nyinyi ni wepesi katika kulaani, ni wepesi katika kukemea na kulaani, ni wepesi katika kutumia hisia katika mazungumzo, badala ya kujimiliki na kuwa na subra. Inakuwa ni rahisi sana hata kulaani. Wakati mwingine mtu analaani mpaka na mtoto wake, kisha baadaye anakuja kuhangaika na huyu mtoto, anasahau huyu mtoto alipokuwa mdogo alimuudhi, kisha akamlaani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, la tad'u ala anfusikum wala ala auladikum wala ala amwalikum, au kama qala alayhi salatu wasalam, msijiombee mabaya, msijilaani nafsi zenyu wala watoto wenyu wala mali yenyu. Jumwishowe wewe na mimi na sisi ndio tutakaofanya nini? Teseka. Huyu mtoto ulimlaani, alikuudhi kidogo, ukatamka maneno ikawa ni ya laana. Naam, wewe ndo utakuja kuhangaika na yeye baadaye. Sasa tukthirna laana, ni rahisi kukemea na kulaani, kusongwa na kubebwa na hisia. Na akasema watakfurna alashira, na katika ihsani ambao mwafanyiwa na waume wenyu, mume huyu akikosea, basi unasahau khairi yote ile amekufanyia. Ukawa namna wanazuoni wakifasiri hadithi hiyo wanavyosema, ma raaitu minka khairan qat, sijawahi kukuona wewe mume wangu ukinifanyia khairi yoyote. Ukawa ni mwingi tu wa kulaumu, kulaumu na kulaumu na kulaumu na kutokujiambia. Wakati nikielekeza kidole hivi, kimoja kinamwendea yule ninayemlaumu na tatu zinaniashiria mimi. Sasa swali ninafaa kujiuliza ni nini nimefanya ikachangia hali hii ya kukosana kuja, kwa kuwa na masulia mara tatu. Sasa cha msingi, mimi malengo yangu sio tu kutaka kuambia ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kuwa wanawake ndio wengi katika moto wa Jahannam na watoe sadaka, na akataja kwa nini watakuwa kule, kulani kwa uwepesi na kukemea na kulaumu, na pia vile vile kutokuwashukuru waume wao kwa khairi wanaowafanyia. Man la yashkuri nasa la yashkuru Allah, yule ambaye hawashukuru wanadamu wakimfanyia mema, basi hata na Allah mwezi hawezi kumshukuru. Yani maana yake ni mujawazatul had, umefanyiwa mema siku yote, akikosea mara moja khalas unasahau. Wewe sijaiona khairi yoyote, hata sijui mbona ulinioa mimi. Naam. Sasa cha msingi, hiyo sio malengo yangu. Malengo yangu mara mingi mimi hupenda nikizungumza na watu niwaambie, sio tu kucomplain, what are the solutions? Suluhisho ni zipi? Tufanye nini tunusurike? Hii ndio ilikuwa kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tufanye nini tunusurike? Tufanye nini ili tujiepushe na moto wa Jahannam? Kwa kuwa vile vile namna Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema wanawake ndio wengi katika moto wa Jahannam, pia vile vile katika Qur'an surati Tahrim, na hii sura ilishuka kuwapa nasaha wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndani ya hii sura Allah subhanahu wa ta'ala anasema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Allah amepiga mfano kwa wale waliokufuru, mfano wa wale waliokufuru, watu wa moto wa Jahannam. Mraata Nuhin wa mraata Lut, hawa mke wa Nuh alayhi salam na mke wa Lut alayhi salam. Kanata tahta abdaini min ibadina salihin, walikuwa wake wa waja wetu wawili ambao kwamba ni mojawapo waja wetu wema, yani mitume Nuh na Lut alayhim assalam, wake wao. Fakhanatahuma, wao wakawafanyia khiana katika da'wa yao. Nuh alayhi salam anang'ang'ana miaka 1000 ila miaka 50, yani kwa muda wa miaka 950 anang'ang'ana kuwalingania watu. Mke wake huku anapita nyuma, anawaambia huyu msimsikie, huyu achaneni naye, huyu ni porojo tu, mpaka akapotea yeye na mtoto wake. Alimfanyia khiana Nuh alayhi salam katika da'wa. Fakhanatahuma, naye mke wa Lut vivyo hivyo. Lut anaambia watu muachane na masala ya qaumu Lut, yani Lut, yani masala ya LGBTQ na masala ya wanawake kuoana baina yao, wanaume baina yao. Subhanallah, na mke huku anazunguka nyuma na asema achaneni na huyu porojo. Fakhanatahuma, waliwafanyia Nuh alayhi salam na Lut nini? Khiana. Falam yughni anhuma min Allahi shay'a, na hiyo khiana yao na uhusiano wao na kuwa eti ni wake wa manabii haikuwa nusuru chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqila dkhula an-nara ma'a ad-dakhilin, wakaambiwa nyinyi wawili mtaingia ndani ya moto wa Jahannam pamoja na watu wa moto wa Jahannam. Tizameni, hawa walikuwa na nafasi kwa mke wa nabii, wewe una nafasi ya kushikamana na haki, naam, na kupata cheo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sababu ya khiana na suul muashara, kutokuishi na waume wao kwa wema. Mume anamlingania qala Allah wa qala, anamlingania masala ya Mwenyezi Mungu qala Allah, naam, na yeye hataki, anaenda kinyume. Tizameni, haikuwanufaisha chochote kwa wake wa manabii, wakaingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Na vivyo hivyo Allah akapiga mfano upande wa pili, wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu. Tizameni mfano wa watu wa janna, mfano wa watu walioamini katika Qur'ani ilipigwa na wanawake pia. Na hapa ndipo mimi nataka kuzungumzia mfano wa watu wa janna, watu walioamini, haikupigwa na wanaume, la, vivyo hivyo ilipigwa na wanawake. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun. Tizameni mke wa Firaun Asiya alayha salam. Asiya ni mfano tumepigiwa katika Qur'ani ya namna mtu wa janna, mtu muumini insha Allah anavyofaa kuwa. Mraata Firauna idh qalat, aliposema rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Subhanallah, yani wanazuoni watuambia aligeuza malengo yake licha kuwa mke wa mfalme dhalimu Firaun al-la'in, licha ya kuwa ni mke wa mfalme dhalimu, mfalme mwenye kumiliki kila kitu na kuwanyanyasa watu waliokuwa chini yake, akafikia kiwango cha kiburi akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenyu aliyekuwa juu zaidi. Waliyadhu billahi min dhalik. Akavuka mpaka, namna Allah alivyomsifu tagha fatagha, alivuka mpaka yote. Yeye ni mke wa mtu kama huyu, lakini tizameni malengo yake haikuwa dunia, malengo yake ilikuwa ni janna. Malengo yake haikuwa raha na starehe na utajiri wa dunia, la. Malengo yake, makusudio yake yote ilikuwa ni vipi nitajengewa nyumba katika janna, vipi nitaingia katika janna. Sasa maombi yake na dua yake inatuashiria malengo yake. Sisi mara mingi malengo yetu ni dunia. Wallahi, ikiwa hii dunia ndio malengo yako, umepata hasara kote kote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man kanat dunya hammahu, yule ambaye kwamba hii dunia ndiyo hamu yake kubwa, Dunia hii ndiyo hamu yake kubwa. Jaala Allahu faqrahu baina ainaihi, atakuwa hatosheki, atakuwa amewekewa ufakiri mbele ya macho yake mawili, yani haoni neema zingine zozote zile Allah amemneemesha kwayo. Ye kila siku akijiona tu ni shida tu, ni tabu tu, ananyimwa utajiri wa moyo, hatosheki, hana qanaa. Washattata Allahu lahu shamla, kisha Mwenyezi Mungu anavuruga mambo yake ya dunia. Kwa nini? Yeye amechukua hii dunia ndio malengo yake, anavurugiwa mambo yake ya dunia yote, mambo yake haiendi sawa. Ye anafanya hivi asonge mbele, hiyo biashara inaanguka. Yaani Mwenyezi Mungu anamvurugia mambo yake. Kwa nini? Hii dunia ndio malengo yake, yeye hamu yake yote ni hii dunia. Walam yatihi walam yusibuhu min ad-dunya illa ma kutiba lahu, na hatopata katika dunia isipokuwa kile ambacho aliandikiwa. Sasa hii dunia usiifanye kuwa malengo yako, utakosa dunia na akhira. Malengo yako inafaa kuwa ni akhira, namna ilivyokuwa kwa mfano wa muumini tuliyepigiwa katika Qur'ani, ambaye sio mwanaume bali ni mwanamke kama nyinyi. Naye ni nani? Asia imraatu Firaun, mke wa Firaun. Malengo yake haikuwa dunia, ilikuwa ni akhira. Tunaifahamu vipi? Kwa mujibu ya dua yake, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ewe Mola wangu mlezi nijengee makazi yangu kwako wewe kule katika janna. Malengo yake ilikuwa ni akhira, ni janna, na wala sio dunia. Kwa kuwa wallahi malengo yako ikiwa ni akhira, namna Asia alivyokuwa, wallahi alazim, sikizeni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kanat al-akhira hammahu, yule ambaye kwamba hamu yake kuu, tamaa yake yote ni hii akhira, hii janna, jaala Allahu ghinahu fi qalbi, Mwenyezi Mungu anampea utajiri wa moyo, atatosheka na chochote kile kidogo ambacho amepewa. Atakuwa anafanana ndiyo tajiri mkubwa zaidi duniani, licha ya kuwa ako na kidogo, anatiliwa baraka katika kile kidogo alichonacho, anapewa utajiri wa moyo. Na hii utajiri wa moyo ukiwa nayo, wallahi hautawahi kuwa hasidi. Hii utajiri wa moyo ukipewa, hakuna siku wewe utakuwa mtu wa ubinafsi. Hii utajiri wa moyo ukipewa, hakuna siku utapoteza wakati, ukapoteza ibada zako, unamwendea msomaji nyota na mpigaji ramli. Hakuna siku utapoteza ibada zako, kwa kuwa wewe ushatosheka na ulichonacho. Sasa una haja kwenda kuambiwa oh, nyota yako hii imepotea hapo, ukifanya hivi itazidi, eti oh, tunatizama hapa, yani ukapigiwa ramli. Hauna wakati kama huo. Kwa nini una utajiri wa moyo? Mbona kwenda kusomewa nyota na kupigiwa ramli ni kitu kibaya? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbal, na ni hadithi sahih, man ata kahinan au arrafan fasalahu wasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, atakayemwendea msomaji nyota na mpigaji ramli akamuuliza kuhusiana na mustakbali wake, akakubali na kuamini na yale aliyoambiwa, basi amekufuru na yale aliyekuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nini kinawapeleka watu katika uchawi, katika sihir? Kukosa hii utajiri wa moyo, kuigeuza dunia kuwa ndiyo malengo yako. Unamhusudu mwenzako, ukaamua ukaenda wapi? Kwa mchawi. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. Wallahi alazim, ukiingia kule katika sihir na shirki, naam, amali yako yote inaporomoka, hauna faida kuwa hapa duniani. Utakuwa kati ya wale siku ya Kiyama wanasema ya laitani kuntu turaba, ole wangu, heri ningegeuzwa kuwa mchanga. Hasa ni nini inawapeleka ya watu kuwa na hiyo husda yenyewe, hiyo husda yenyewe ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, iyakum wal hasad fa innahu yaakulu alhasanat kama yaakulu nara, kama taakulu nara alhatab, ole wenyu na uhasidi, kwa kuwa uhasidi inakula mema namna moto inavyokula nini? Kuni. Sasa cha msingi kinachowapeleka watu katika sihir, katika hasad, kusomewa nyota, kupigiwa ramli, na hii yote ni adamul qanaa, ni kutokutosheka na kile ulichopewa.
Inakuangamiza. Ndio Mtume akasema man kanat al-akhira hammahu, yule ambaye kwamba akhira sawa na Asia imraata Firaun, malengo yake ilikuwa ni janna na ni akhira, hiyo ndio malengo yake, basi jaala Allahu ghinahu fi qalbi, Allah anampa utajiri wa moyo, anatosheka na alichokuwa nacho. Mtu ukitosheka na ulichokuwa nacho, wallahi hakuna siku utakuwa na kufura, yani kufranu al-ashira. Mume akikufanyia mema utamshukuru, utatosheka, hautakuwa unalaumu kila wakati. Kuna riwaya hadithi hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema tukthirna shakwa, mnakithirisha tu mashtaka tu mashakwa, nilitisha hii hukuleta hukufanya. Hakuna siku utakuwa kati ya hawa wanawake wenye sifa ya moto wa Jahannam. Kwa nini umetosheka na kile ulicho nacho? Kwa nini? Kwa sababu akhira ndio malengo yako. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuwa akhira ilikuwa malengo yako, Allah akakupa nini? Utajiri wa moyo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wajamaa Allahu lahu shamla, na Mwenyezi Mungu anakukusanyia mambo yako ya dunia, anaiweka sawa mambo yako ya dunia, badala ya kusambaratishwa sawa na yule aliyekuwa dunia ndiyo hamu yake. Mambo yako Mwenyezi Mungu anaikusanya na kufanyia sawa, unatengenezewa mambo yako. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa atathu dunya wa hiya raghima, hii dunia inaletwa, inasalimishwa, inawekwa chini ya miguu yako, uchukue kile unachokitaka. Ukitaka dunia na akhira, wallahi akhira ndo inafaa kuwa hamu yako. Sasa hii ilikuwa sifa ya waumini, tumepigiwa katika Qur'ani, na hatukupigiwa kwa mfano wa mwanaume, tumepigiwa kwa mfano wa nani? Mwanamke. Wa mari wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna. Kisha sikizeni dua yake nyingine inatuashiria malengo yake. Kando ya kuwa malengo yake ilikuwa ni janna na akhira na si hii dunia, hamu yake ni akhira na si hii dunia. Wanajini min fir'auna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin, ya Allah, niepushe mimi, usinijalie mimi kuwa ni mwenye kumtii na kumfuata huyu Firaun na amali yake. Na ya Allah, uniepushe mimi nisiwe kati ya wale ambao kwamba wanaungana na wanashikamana wanakuwa kitu kimoja na watu madhalimu. Katika Qur'ani Allah akitumia neno dhulm mutlaqan, yani kwa ujumla, haikufanyiwa yani haikufungamanishwa na neno nyingine, maana yake ni shirki. Twafahamu katika surati Luqman, naam, la in ashra, anamwambia Luqman anamwambia kijana wake la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, usimshirikishe Allah na yeyote, kwa kuwa ushirikina ndio dhulma iliyoshinda kila kitu. Sasa wanajini min alqaumi dhalimin, ya Allah niepushe nisiwe kati ya washirikina. Na ni nini amali ya Firaun? Amali ya Firaun ilikuwa ni kufr na shirk. Wanajini min firauna wa amali, niepushe na Firaun na amali yake. Amali yake ilikuwa nini? Kufr na shirk, mpaka anaita wachawi. Amali ya Firaun ilikuwa ni uchawi. Alipoita wachawi waletwe watupe uchawi yao, na Musa alayhi salam walillahi alhamd akaambiwa aachilie nini fimbo yake, ikageuka nini? Nyoka. Tasaa, inatembea na inakula zile nyoka ndogo ndogo za uchawi. Sasa amali ya Firaun ilikuwa ni shirk, kufur, na kwa njia ya nini? Sihir, na njia ya kujiita Mungu. Sasa tizameni Asia ili aingie hiyo janna, aliomba Allah amlinde kutokamana na hizi amal za uchawi. Firaun hii ndio ilikuwa amali yake, akaitisha wachawi wote waletwe watupe uchawi wao, wakashindwa. Kisha hao wachawi wakasujudu, wakasema tumeamini biilahi Musa, tumeamini na Mola wa nani? Musa.
Kisha Firaun akawashika akawaambia, man adhina lakum, nani amewapatia idhini mkuwe na Mungu mwingine kando na mimi? Akawafungamanisha katika miti, wakawa wanakatwa mara mbili, yani unagawanywa mara mbili kuadhibu. Sasa hii ndio amali ya nani? Firaun. Na huyu Asia anaomba Allah amwepushe na hiyo. Ukiwa wataka kwenda janna, tizameni sifa ya hao waumini katika Qur'an, na sio sifa iliyopigwa na mwanaume, la, ni sifa iliyopigwa na ilipigiwa nani? Mwanamke. Mimi kama mwanaume nikitaka kwenda janna narudi kujiuliza, Asia alikuwa na sifa zipi hizi ambazo zikampelekea kuwa mtu wa nini? Wa janna, mpaka Allah akatupa yeye kama mfano wa waumini katika Qur'an. Alijiepusha na sihir na shirk na kufur, amali ya Firaun na watu wake madhalimu. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Mfano mwingine tukapigiwa sio wa mwanaume, bali mfano wa muumini kwa kupitia nani? Mwanamke, wanawake kama nyinyi. Na Maryam binti wa nani? Imran, allati, sifa yake ya kwanza, ahsanat farjaha, alijichunga na uzinifu, alijieka mbali na uzinifu, akajitakasa, akawa mbali kabisa na masala ya uzinifu. Ahsanat farjaha, na kwa ajili ya hiyo Allah akamzawidi, akafanya nini? Akampatia mwana mwema Isa alayhi salam. Wasaddaqat, sifa nyingine aliamini bikalimati rabbiha, aliamini na maneno ya Mola wake. Wa kutubihi, na akaamini na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kanat min alqanitin, na akawa yeye ni kati ya wanawake watiifu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa nikimalizia, ni vipi wewe mwanamke utakuwa mtiifu kwa Mwenyezi Mungu ukijiepusha na hiyo shirk, sihir, amali ya watu wa Firaun, na ukajitahidi kadri ya uwezo wako, ukajilinda, ukajiepusha na uzinifu. Wallahi alazim, sikizeni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akimzungumzia mwanamke ambaye kwamba alikuja kumuuliza maswali, akasema kuambia masahaba, in sallat khamsaha, huyu mwanamke ikiwa ataswali sala zake hizo tano. Juu tunataka kujua ni vipi huyu Maryam alivyokuwa kati ya waja watiifu wa Allah, kwa Allah anamtii Mwenyezi Mungu, minal qanitin, ni vipi? Sasa sikizeni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema huyu mwanamke, huyu mwanadada, in sallat khamsaha, akishikamana na swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, ile siamu yake ya fardha akaifunga, wa ataat zawjaha, na akamtii mume wake katika maaruf, sio katika maasiya. La, usimtii mume wako katika maasiya. La ta'ata lilmakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, hakuna kumtii mwanadamu kiumbe aliyeumbwa akikuamrisha wewe umaasi Mwenyezi Mungu. La, umtii mume wako fil ma'ruf, katika mema. Akuulize mbona hujaswali, akakukumbusha ukaenda kuswali. Akakuuliza je, hapa watoto wamesoma Qur'ani, ukaamua kuhakikisha katika nyumba hiyo Qur'ani inasomwa. Ndicho kinga ya nyumba dhidi ya mashaitani, dhidi ya mashaitani. Sasa ukamtii mume wako, wa ataat zawjaha dakhalat aljanna, huyu mwanamke anaingia katika janna min ayi babin shaat, kwa kupitia mlango yote ile anachotaka. Kitaka anaingia na Rayyan, mlango wenye kufunga yani anaingia janna anavyotaka kwa mamlaka yote. Yeye ndo anajichagulia mlango wa kuingilia. Ama sisi wanaume tunachaguliwa kwa mujibu ya nini? Ibada zetu. Ama huyu mwanamke ambaye kwamba alikuwa mtiifu kwa Mwenyezi Mungu kwa hizi sifa nilizozitaja, shikamana na swala zake tano, akafunga siamu yake ya faradhi na akamtii mume wake katika mema. Mwanamke kama huyu Anaingia katika hiyo janna na mlango yoyote ile anataka, VIP. Ama sisi wanaume tunachaguliwa, ulikuwa unafunga, ingia kwa kupitia Ar-Rayyan. Cha msingi, kina mama wangu watukufu, Mwenyezi Mungu awahifadhini, kina dada zangu, cha msingi wallahi alazim, namna hivyo Mtume alisema ya kuwa wanawake sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa wanawake ni wengi katika moto wa Jahannam. Katika Qur'ani tukapigiwa mfano waliokufuru kwa wanawake, na tukapigiwa mfano wa waja wema wa Allah, watu wa janna, waumini kwa wanawake, na tukatajiwa sifa zao. Mbona na mimi kwa kuwatajia mbona, natumai mumechukua mafunzo na mtayafanyia kazi, ili insha Allah, naam, kando na kutoa sadaka na kuwalinda watoto wenyu. Mimi aliyenifunza namna ya kuswali na akanifunza ibada ya siyam na akanifunza kuisoma Qur'ani, Surat al-Fatiha na al-Mu'awwadhataini kama kinga. Ilikuwa kabla ya kulala shekhna marehemu mama yangu anasema na tunarudia. Aliyenifunza dua ya kukula, kula kwa mkono wa kulia peke yake, ukijaribu na mkono wa kushoto tulikuwa tunamuita jini. Kwa nini? Anakuja na mwiko, hata hujui kule anatokea. Jaribu kuguza chakula na mkono wa kushoto, haujui kule anakotokea, anakupiga na mwiko kwenye mkono huo. Mpaka hivi sasa hata kunywa maji siwezi nikajisahau nikanywa wala kunywa kwa hii. Aliyenitilia maadili walillahi alhamd katika utoto wangu, akanifunza ibada ya kutoa. Ilikuwa kila Ijumaa tunapewa shilingi moja moja, na shilingi moja ingekununulia kama ni peremende ko, ingekuwa ni koo nne. Naam, wakati huo tukiwa watoto. Wallahi ni marehemu mama yangu anakupea na kwambia nenda ukatoe misikitini, kisha haachii hapo. Mjomba wetu, naam, alikuwa ni muadhin wa Masjid Nur South C. Sasa mama anamuuliza, vijana wamefika? Ikiwa haukuswali ndani ya hiyo nyumba hautokula, utaenda ulale, wenzako wenye waliswali ndo watakula. Aliyenifunza haya yote ni marehemu mama yangu alaiha rahmatullah, na naamini aliaga dunia akaniacha nikiwa mtoto mdogo darasa la pili, lakini naamini alinitayarisha, alinipa matayarisho. Mimi mfano ninawatolea wazazi kina mama, leeni watoto wenyu bora kuliko namna marehemu mama yangu alivyonilea mimi. Wallahi alituwekea maadili sisi ni watoto wadogo. Hata alipoaga dunia yale maadili yalibaki mpaka hivi sasa. Nikimzungumzia ni kana kwamba aliaga dunia jana, lakini aliaga mwaka wa 1997, 1997. Namzungumzia ni kana kwamba aliaga jana, alaiha rahmatullah. Kwa nini? Aliweka maadili mema katika nini? Nyoyo zetu. Sasa insha Allah, kando na haya yote, tizameni kule aliko, insha Allah, Allah anamlipa kwa thawabu ya hii ibada ninayoifanya. Man dalla ila huda falahu mithla ajri fa'ili walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wale walioamini wakaongoza watoto wao katika hiyo imani, wakawalea katika imani, kisha baada yao kuondoka dunia watoto wao wakawaiga na kuwafuata katika hii njia ya imani ya kufanya ibada, basi siku ya Kiyama Allah anawapatanisha pamoja katika janna na wala hawapunguzi katika chochote. Bila shaka marehemu mama yangu ananufaika kwa ibada nazozifanya mimi kwa kuwa alinifunza mimi. Man dalla ila huda falahu mithla ajri fa'il. Wewe jiulize, ukiondoka duniani mtoto utakayemwacha, je, na yote yategemea malezi uliyompea, na malezi hayo yanaanza na dua mema unaomwombea. Wallahi, marehemu mama yangu nakumbuka siku moja alikuwa anamwambia huyu mjomba wetu, naomba huyu kijana kuwe shekh. Wallahi alazim, ukikasirika na mtoto wako muombee dua, usimlaani, muombee dua, wewe ndo utanufaika, wewe ndio utakayenufaika inshallah. Kwa hayo mengi, naam, ningeomba Sheikhna Al-Fadhil, nilisema nitawapa nafasi Kama dakika 5 hivyo niulize maswali niwajibu, kisha insha Allah nikupokeze Sheikh wangu. Naam. Ningeomba insha Allah mtumie nafasi hii mniulize maswali kama mnayo insha Allah. Naam, mniulize takriban dakika 5, kwa sababu insha Allah baada hii mimi nitakuwa nawaambia watu wa Narok kwaherini. Insha Allah tutaonana siku nyingine. Naam. Nakimbilia barnamij nyingine ya da'wa insha Allah katika mtaa wetu wa Kibra. So niko na safari insha Allah. So mtumie nafasi hii muulize insha Allah. Barakallahu fikum na Allah wabariki. Sioni mtu akijitolelea kuuliza swali. Ama mimi ndio niwaulize sasa. Msipouliza mimi nitawauliza. Mmefahamu bimaana yale niliyoeleza? Mmefahamu yale niliyoeleza? Naam. Hamna hata swali moja? Ama mwataka kuandika? Naam, nimesikia kuna mtu kule nyuma amesema tuko nayo. Uliza tu insha Allah. Barakallahu fik.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na swali je, kwa ambaye ulieleza ulisema watu wataitwa jana katika kwa majina zao.
Naam.
Sasa kuna majina zingine, kuna ambaye wamesilimika wamepewa jina ya Kikristo na wazazi yao, na tukapea hao jina ya Kiislamu.
Naam. Naam. Naam.
Wataitwa kwa jina gani?
Utaitwa kwa majina yako kamili ya Kiislamu na isiyokuwa ya Kiislamu, yote kwa pamoja. Naam. Bora jina ambalo kwamba halina kufur ndani yake, halina shirk ndani yake, haina, yani jina nzuri. Naam, jina nzuri bila shaka unaitwa wewe kwa majina yako, na mzazi wako ni mzazi wako, jina yako ni yako na mzazi wako bado ni yako. Barakallahu fiki. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam.
Sisi wamama, kuna wamama wengine watulivu ndani ya manyumba zao, lakini wanaume wanakuwa wakali sana mpaka mama anaanza kufikiria sasa hapo tunasemaje?
Naam. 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 Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia sisi wanaume wakati anatuaga, yani wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuaga sisi kabla ya kuondoka duniani, wasia ambao kwamba alituambia istausu binnisai khaira, yani akatuambia sisi wanaume tuwe wema kwa wake wetu. Sasa huyo mwanaume anaenda kudili kesho siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ameenda kinyume na maamrisho na wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeambiwa sisi kama wanaume tuwe wema na tufanye khairi kwa kina nani? Kwa wanawake. Na la pili, subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia sisi wanaume, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenyu nyinyi wanaume, yani baina ya wanaume wote, mbora kati yenyu ni yule ambaye kwamba ni mbora kwa mke wake. Wa ana khairukum li ahli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa yeye kama mfano, akasema na mimi mtume wenyu sallallahu alaihi wasallam ndio bora zaidi kuliko nyinyi nyote kwa wake wangu. Bimaana sisi wanaume tunafaa kumtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyoishi katika ndoa yake. Sasa labda swali itakuwa what's the best way forward, sio? Baada ya mimi kusema haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ad-dinu an-nasiha, hii dini ni kupeana nini? Nasaha. Watu kupeana nasaha, watu kupeana nasaha. Na nasaha sio kumfedhehesha mwenzako, la, nasaha ni kuzungumza na mwenzako kwa uzuri, wakati wa uzuri, sawa sawa, na wala sio kumsema na kumtangaza, la, kuzungumza naye kwa uzuri wakati wa uzuri. Lakini alhasil ni kwamba Sisi tuna majukumu ya kuwakumbusha, tukipatana nao alhamdulillah, sisi huwakumbusha. Lakini cha pili ambacho kwamba ningependa kuelezeni namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbora kwa wake wake, pia vile vile wake wake subhanallah walijitahidi licha ya kuwa pia walimsumbua sumbua, pia ikashuka Suratu Tahrim na sura zingine inawaonya. Sasa wewe kila wakati kukiwa na ugomvi, wallahi alazim, toa awatif. Unajua kuna ile emotions, mtu ukiwa na emotions hauwezi ukafikiria, utasema lolote. Na hichi ndicho Mtume sallallahu alaihi wasallam alituonya nacho kama kisababu ya wanawake kuwa ndani ya moto wa Jahannam. Kwanza jaribu kucontrol emotions yako. Laisa shadidu bilquwa innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Jimiliki nafsi yako wakati wa nini? Hasira. Na wallahi alazim, man taraka shay'an lillahi awadhahu khairan minhu. Ukiachana na jambo kwa ajili ya Allah, Allah anakubadilishia na kilichokuwa bora zaidi. Na kati ya sifa ya watu wa janna, walkadhimina alghaidha walafina anin nas, Surati Ali Imran, Allah akitaja wachaji Mungu watu wa janna alisema sifa zao kati yao ni alkadhimina alghaidha, wenye kumiliki na hasira zao wakati wa hasira, walafina anin nas, na wale wenye kusamehea kwa uwepesi. Wallahu yuhibbu almuhsinin, na hawa ni muhsinun, na Allah anawapenda zaidi. Hawa ndio Waislamu wenye daraja ya juu zaidi. Cha msingi ni kwamba wallahi, kukiwa na ugomvi lazima kimechangiwa na wote wawili kwa njia moja ama nyingine, na lazima turudi tujitulize, tumiliki hasira zetu, tujiulize maelekezo gani tumepewa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na pia vile vile ukiona imezidi, tafuta mtu mwenye ihtiram, mtu mwenye heshima, anaheshimika baina yako wewe na yeye, yani mume wako anamheshimu na wewe unamheshimu. Huyu mtafute aje afanye islah baina yenu nyinyi wawili. Lakini mara nyingi jiulize, ni nini nilichokifanya na nikikifanya kitasababisha ugomvi huu, na tupeane nasaha. Na kuna silaha ambayo kwamba tumepewa na watu wengi hawaitumii, dua. Hii dua subhanallah, ni silaha ya nguvu ambayo umepewa. Amka usiku, omba dua, muombee dua, utaona athari yake. Na kila ukimwombea mwenzako dua ala dhahri lghaib, bila yeye kujua, wallahi kuna malaika na kuombea walaka mithlu dhalik. Subhanallah, dua, dua, muombee dua, Allah ataleta utulivu. Lakini pia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupatia nidhamu katika dini yetu. Tuko na kadhi, tuko na viongozi wetu ambao wanaweza wakafanya nini islah baina yetu sisi, lakini mwatizame ni watu wenye sifa zipi. Tumeelewana? Insha Allah, Allah atusahalishie sote. Nadhani hizo ni maswali mawili, moja ya mwisho witr. Mwenyezi Mungu mwenyewe hupenda vitu ziko witr, yani odd numbers, 1, 3, 5, 7. Naam, swali ya mwisho. Nikisema ya mwisho nilikuwa natarajia watu wataishindania kwa sababu ndio ya mwisho kwangu mimi inshallah. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Swali ni kwa maoni yangu nasema hivi, nyinyi nilizomeana lazima zinakwaruzana.
Naam.
Kuna wakati mnakwaruzana pia na huyo mwanamke, alafu anakwambia mimi ndio nimekuacha, nimekupa talaka. Unaendaje hapo?
Subhanallah. Hii tabia ni tabia ambayo kwamba mashekhe tumeyazungumzia kwa kina, na siku za nyuma kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alichukua msimamo mkali dhidi ya hawa wanaume wenye kusema nimekutaliki wewe talaka tatu. Alichukua msimamo akasema, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema thalathun jidduhunna jidd wa hazaluhunna jidd, vitu vitatu hamna mzaha ndani yake na wala hakuna kusema sikulikusudia, yani kwa ukasi.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alizitaja an-nikahu wat-talaqu war-raj'a. Nikah, talaka, kutoa talaka, waraj'a, na kumrudisha mke wako. Hizi sio vitu vya mzaha. Sasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, yeye alikata amri akasema, mtu akisema nimetoa tatu, hizo tatu zote zimepita. Akija kulia ni shauri yake. Na wallahi mimi roho yangu iko na utulivu katika kufuata hiyo msimamo, kwa sababu mtu akielewa hatokuwa anaichukulia hii talaka kwa mzaha na mchezo, namna baadhi ya wanaume tunavyofanya, ambaye ni makosa. Na kumbukeni juma lililopita, siku ya Jumamosi kama hii, nilitoa nasaha, kulikuwa na aqdun nikah, nikaambiwa nitoe nasaha, nikawapa watu nasaha na surati al-Fatiha. Katika surati al-Fatiha ambaye kwamba ni Mtume aliita ad-dua, ikiwa wewe unasumbukana na hawa viumbe hawa waovu kati yao, sio wale yani waovu kati yao, hawa viumbe ikiwa na kusumbua ama sihir ama nini, wallahi soma suratul Fatiha. Mtume aliita arruqya, arruqa, hiyo ndiyo ruqya. Suratul Fatiha ndiyo ruqya. Na wewe ukijisomea uko na ikhlasi zaidi. Jishike pale unapohisi, jisomee suratul Fatiha na uikariri na uikusudie, wallahi utaona natija. Mimi nikiumwa na kichwa si huwa simezi dawa, nashika hiyo kichwa naisomea suratul Fatiha na nitaikusudia maneno hayo yaliyokuwa ndani ya hiyo sura, na alhamdulillah huwa inaondoka. Jaribu uone inshallah. Hauhitaji kwenda kulipa mtu akusomee Qur'ani, wallahi jisomee mwenyewe, uko na ikhlasi zaidi na Allah atakupa natija ya haraka. Kuwa na subra. Lakini almuhim, hii suratul Fatiha nilitoa kama nasaha kwa hawa wanandoa. Allah anasema nini? Maliki yaumiddin, na katika riwaya nyingine maliki yaumiddin, ya kuwa Allah ndio mmiliki wa siku ya malipo. Din maana yake ni jaza, jaza malipo. Na katika riwaya nyingine Allah ndio mfalme wa siku ya malipo, Maliki yaumiddin na maliki yaumiddin. Ikiwa Allah ndio mmiliki na mfalme wa siku ya malipo, bimaana hakuna mtu atakayezungumza chochote siku hiyo, naam, bila idhini ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo iko wadhih katika Qur'an. Bimaana Allah ndiyo judge. Bimaana ukimdhulumu mwenzio hapa duniani, wallahi alazim, hiyo siku utakonda. Kwa nini? Allah ambaye kwamba ndiyo shahidi juu yetu sisi sote. Na wanazuoni wakawa wanatuambia wanaume, fattaqullaha fi nisa, mumuogope Mwenyezi Mungu katika wake wenyu na haki zao. Wallahi hiyo siku Allah ndiyo jaji, umemdhulumu mwenzio, basi dhalika yaumul fasl, hiyo ndiyo siku ya kukata maamuzi, yani judgment day, kukata maamuzi, na Allah ndiyo jaji. Sasa mimi najihusia kama mwanaume na wanaume wenzangu, wallahi tuogope hiyo siku, kwa kuwa Allah atakuwa shahidi juu yetu sisi, maneno yetu na namna tulivyoishi. Wale wanaume wenye ndimi chafu katika ndoa zao, wallahi aladhimu, wamekemewa katika dini. Lakini tuombeane dua insha Allah. Na kwa wale wenye kuwaoza mabinti wao, wewe ndiye tutakaye kulaumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitufunza maneno ya kutizama kwa mume. Kijana akitaka anataka kumwoa binti wako, alitufunza idha jaakum man tardhauna bidinihi wa khuluqihi fazawijuhu. Sifa ni mbili, huyu kijana ana dini hana, ana akhlaq hana. Akhlaq yake ni rahisi kujua, tizama wendani wake wenye kutembea na yeye, almaru ala dini khalili, tizama anatembea na kina nani. Lakini sisi mara mingi utizama mfuko wake. Ukitizama mfuko, na tija ndiyo hii. Tizama kitu ya kwanza dini na nini, tabia yake, ni kina nani ako nao, marafiki zake wa karibu. Mimi ukitaka kunijua, tizama marafiki zangu, nenda uliza wake wa marafiki zangu, huyu bwana yuko vipi, watakuambia. Yani mume wako ako vipi, kwa sababu mume wake yeye tabia yake na yangu zitafanana. Yani hii ni leakage nawapatia. Nendeni Mtizameni tu marafiki wa huyu bwana ambaye amekuja kutaka kuoa, marafiki zake. Naam, ulizeni wake wa hao marafiki, watawapa majibu kafi. Almuhimu insha Allah, hapo ndipo tunaanza kusaidiana katika mambo yetu ya ndoa, na Mwenyezi Mungu namuomba atufanyie usahali katika ndoa zetu insha Allah. Barakallahu fikum.